Katika maofisi leo kuna vita vikubwa mno. Unaweza ukaona tofauti ya Sauli na Jonathan. Sauli alikuwa anatafuta kumuua Daudi, lakini Jonathan alikuwa anatafuta kumprotect au kumtunza au kumlea Sauli na kumlea Daudi na kumheshimu Daudi. Kwa hiyo katika hili, naomba urudishie tena hilo bango hapa. Katika hili Jonathan yuko pale juu anamtafuta Daudi kwa ajili ya production, kwa ajili ya uzalishaji. Na kundi hili hapa la watu wajinga, watu wa pipi, huyu ni Sauli ambaye anamtafuta Daudi kwa ajili ya kuwa mpaka na hatima yake na wakati wake ujao. Sasa kuna namna gani ambavyo nataka nizungumze kidogo hapa. Ukiwa na mtu kama huyu, na kwenye maofisi, na kwenye viongozi, na kwenye jamii ya watu, kwenye society, jamii ya watu, kuna aina ya leaders hawa. Kuna kiongozi anayetafuta mtu mwenye akili na kumtumia kwa ajili ya organization, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya maendeleo na uzalishaji. Lakini katika society pia kuna aina ya viongozi au wafanyakazi wenzako ambao hawakufurahii unapofanya mema, yani unapofanya vizuri wanachukia vibaya, hawalalagi. Lakini unafanya vizuri kwa ajili yao, unasaidia kampuni kupata fedha, mishahara, wanalipwa kwa wakati, kila kitu wanapata kwa wakati. Hata huyo bosi anategemea sana namna gani unavyofanya kazi, lakini ana uadui na wewe. Hawa watu wapo hapa duniani. That is the society. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapo. Hiyo ni jamii. Ukifanya vizuri, wapo ambao wanafurahia. Ukifanya vizuri, wapo wanaochukia. Na balaa ni kwamba wanaochukia ni wengi kuliko wanaofurahia. Na wanaochukia, they are so much powerful, ni wale wenye nguvu kuliko wale wanaofurahia. Hiyo ndio shida kubwa nayoiona mimi katika organization, kwenye taasisi, maofisini, kila mahali. Ukifanya vizuri, wapo wanaochukia, na wanaochukia ni wale wenye mamlaka. Tena wengine wanachukia wakati wewe unafanya kazi kwenye kitengo kama ofisa wa kawaida wa chini kabisa, wa chini kabisa. Kwa mfano, inawezekana ni mkuu wa wilaya, unafanya vizuri kwenye wilaya yako, unakusanya mapato, kodi, halmashauri yako zinakwenda vizuri, unasimamia mambo yako vizuri. Mwenye heshima ni mkuu wa mkoa, ndiye anapata heshima wakati mkuu wa wilaya anapofanya vizuri. Lakini utashangaa mkuu wa mkoa anapambana na yule mkuu wa wilaya pale. Unajua kwa nini? Analinda kiti asije akatoka pale kwenye wilaya, rais akaja akamuona akawa mkuu wa mkoa. Huyo hana maana. Na ndiyo maana utendaji wa kazi kwa wale mafuturisti, watu ambao wanaangalia kesho, wanaofanya vizuri, wana vita vikubwa kazini na maofisini.